Wow, tunaendelea kupeana habari. Hakuna raha kama ambavyo tunapeana habari hizi. Bila shaka we mwenyewe unaendelea kujipiga kifua popote ambapo unaendelea kutufuatilia. Dr. Mandai TV, piga kifua, sema wewe ni mshindi na wewe ni mtu ambaye unajali afya yako. Sasa leo tunasema kukasirika mara kwa mara kunaweza kusababisha shinikizo la damu. Unakasirika without any reason, mtazamaji, unakasirika na kunasababisha jambo hilo bila sababu yoyote. Na sasa nasema kukasirika mara kwa mara kunaweza kusababisha shinikizo la damu. Juisi ya beetroot ni moja ya tiba zinazofaa sana katika kurekebisha shinikizo la chini la damu ambalo kiini chake ni pamoja na kukasirika mara kwa mara au kula chakula kisichostahili. Ni vyema mgonjwa anywe glasi moja ya beetroot mara mbili kutwa mara muda wa siku 7. Hata hivyo, mgonjwa anaweza kurudia tiba hiyo iwapo hali hiyo itajirudia. Kimsingi, shinikizo la damu linaweza kujitokeza pia iwapo damu inapokuwa imevuja sana na mwathirika kudumu katika hali ya kukata tamaa kwa muda mrefu. Ikiwa eneo analoishi mgonjwa halina beetroot, anaweza kutumia chakula kilichokolezwa chumvi. Mgonjwa anywe glasi ya maji isiyoongezwa kijiko cha chai na cha chai cha chumvi. Yani kijiko cha chai ni cha kurogea sukari, lakini kisiwekwe chumvi yani. Ndo bila shaka mtaalamu anamaanisha hivyo. Na fanya hivyo kila siku hadi hali ya mgonjwa inapotengemaa. Pia ni vema mpe mgonjwa vyakula vyenye protini na vitamini C, B na kwa wingi. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yeyote, hatubagui huyu ni nani yule ni nani. Piga simu 0745 900 600 uwasiliane nasi moja kwa moja iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna kufika katika kituo, pia unaweza kutuandikia barua pepe drmandaitz@gmail.com. Pia tembelea TV ya Dr. Mandai TV online inayopatikana YouTube. Mimi ni Bakari Suya, asante kwa nasi.